Yesu ametumwa na Mungu, sio mtume wa Mungu.
Wakasema Yesu sio nani? Si mtume wa Mungu. Waliosema ni kina nani? Ngoja, waliosema kina nani?
Ni hawa hawa tu Wayahudi. Lakini kidogo
Wayahudi. Subiri, subiri. Waliposema kwamba Yesu si mtume, ndio Yesu amekuwa sio mtume ama ni kusema kwao tu?
ni kusema kwao, lakini sikia, ngoja kidogo.
Takbir! Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo hata hawa Wayahudi nisubiri.
Sio kila kitu mnasema takbiri, sio kila kitu mnasema za kwanza.
Kwa hiyo
Sikilizeni vitu zingine. Hebu mpe mic huyo msomaji, mpe mic kidogo, mpe mic, mpe mic, mpe mic kwanza.
subiri, subiri kwanza, subiri kaka, subiri.
Ndio.
Ndio ubishi huo, ndio ubishi huo.
Nakwambia hivi, kwa hiyo mfano huu ambao nimekutolea ndio hapa kwenye Qur'an. Hata Mayahudi wenyewe hapa ndio waliosema. Wanataka kunielewa vizuri?
Asante sana, nimekuelewa.
Sasa subiri kwanza, ngoja kwanza.
Sasa mpatie mic kidogo.
Sasa unaona ni ubishi,
Hii ni meza ya munakasha, sawa?
Ndio.
Ukisikia meza ya munakasha, haiwezekani kwamba ujiprotect. Wewe umeniuliza swali, sawa?
Ndio.
hajatoa andiko.
Nikakujibu.
Ndio.
Jawabu langu hata kama halija kuridhisha, subiri kwanza kaka. Jawabu langu hata kama halija kuridhisha, hiyo sio kazi yako. Waachie watu wa nje ndio watajua kwamba huyu ni bonzo tu, huyu hakuna kitu amefanya nini, amejibu.
Ndio.
Sasa na mimi naomba hata kama sijajibu, watu wa nje si mmejua kwamba mimi nimejibu au sikujibu, sawa? Sasa na mimi nataka nikuulize wewe swali, sawa?
Uliza.
Kwa sababu hapa unaniuliza na mimi ninakuuliza.
Ndio.
Nakuuliza hivi, nyinyi mnasema hiki kitabu ni cha nani?
Cha Mungu hicho.
Mafundisho yaliyotoka hapa ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu, eh?
Ndio.
Asante sana mwalimu. Mwalimu 46 40 na ngapi? Hapana, hapana, hapana. Mungu si mtu aseme uongo.
23:19 hiyo.
23:19 Hesabu. Kitabu ni cha Hesabu.
Soma hiyo.
Haya, sawa. Hesabu 23:19.
Ndio.
Haya, 23:19.
Soma.
Inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Inasemaje? Mungu sio mtu.
Kaka, andiko linasema Mungu sio nani?
Ndio. Mungu sio mtu.
Sio nani?
Na ni kweli.
Sio mtu, eh?
Sio mtu.
Sio mtu.
Ndio.
Haya, subiri hapo hapo.
Uongo gani iko hapo? Ndio.
13:5 Kutoka.
Kutoka 13:5.
Ndio.
Ni 15:3 wewe, 15:3, 15.
Haya, 13:5.
15:3.
Oh, 15:3.
Mpaka niwafundishe wale.
Soma hiyo.
Sawa. Inasema Bwana ni mtu wa vita.
Nasemaje? Bwana
Kaka, Bwana ni nani?
Ndio. Ni mtu wa vita. Ngoja kidogo.
Ngoja Bwana, ukisikia Bwana, ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Sasa subiri nikujibu.
Si mimi ndio nauliza, subiri kwanza. Ukisikia Bwana ni nani?
Ngoja subiri kidogo. Wajua nimekuuliza swali, nikakupatia maiki ukaongea ukamaliza.
Sawa. Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo unanijibu Bwana ni nani?
Sasa wacha nikujibu. Wacha nikujibu sasa. Ndio.
Haya, nijibu.
Wacha nikujibu. Bwana sio mtu wa vita. Mpatie maiki huyo.
Haya, huyu Bwana ni nani?
Mpatie maiki kwanza.
Haya.
Wakolosai 2:2. 2:2 Wakolosai.
Wakolosai 2:2.
Ndio.
Wakolosai 2:2 nasema.
Inasemaje?
Yasema hivi: ili wafarijiwe mioyo yao
Hili wafarijiwe mioyo yao
wakiunganishwa katika upendo,
wakiunganishwa katika upendo.
wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu.
Ndio. Wapate kujua. Kidogo simama hapo. Wapate kujua siri ya Mungu. Sasa nisaidie Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Bora tu itajibu Bwana ni nani, haina shida.
Wakorintho wa kwanza.
2:10.
Haya, Wakorintho wa kwanza 2:10.
Ndio.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Simama hapo kidogo. Kwa hivyo sikiliza ndugu yangu. Kwanza hapo sisi tunapata kujua kana kwamba Bwana sio mtu wa vita kwa kufunuliwa na Roho. Wewe ni Waislamu na Roho hamna.
Subiri, subiri, sija kuuliza kaka, wewe kaka, sio swali langu nililokuuliza kwamba sio mtu wa vita la si nini.
Huwezi kaelewa Biblia ndugu yangu. Huwezi ukaelewa Biblia ndugu yangu.
Nimekuuliza swali dogo.
Ndio?
Bwana anayezungumziwa hapo ni nani?
So endelea na soma hiyo andiko nilikuwa nasoma.
Kaka,
Rudia hiyo andiko.
Patie Yohana, patie Yohana 1:1.
unajua hapa nitakuondoa.
Sio kuniondoa, rudia andiko.
Hatutaki kupotezewa muda. Angalia.
Rudia andiko.
Bwana, ukisikia Bwana inayozungumziwa hapa, huyu Bwana alikuwa ni nani? Short and clear.
Yesu
Bwana.
Ni Mungu ama ni shetani?
Bwana ni Mungu.
Takbir! Sasa huo muda wote ulikuwa unakataa nini? Sasa subiri hapo. Ngoja, ngoja, subiri. Nimetoa andiko la kwanza limesema Mungu sio nani? Sio mtu aseme uongo.
Sio Bwana. Aha. Aseme
Kwa hivyo andiko la kwanza linasema kwamba Mungu sio mtu, sawa? Sawa eh?
Aha.
Andiko la pili likasema Bwana ni mtu wa vita. Kwa maana hiyo andiko la pili linasema Mungu ni nani?
Mungu Bwana ni mtu wa vita.
Kwa hivyo Mungu ni mtu wa nini?
Kwanza rudia hiyo andiko.
Subiri kwanza wewe. Kwa hivyo ile andiko, subiri kwanza kaka, naomba usikize vizuri.
Rudia ni gani? Kwanza rudia andiko.
Kwa hivyo kwa mujibu wa ile andiko la 15:3 linasema kwamba Mungu ni mtu wa nini?
Kwanza rudia andiko.
Lishasomwa, linasema Bwana ni mtu wa vita, sawa? Kwa maana hiyo hilo andiko linakubali kwamba Mungu ni nani?
Mungu sio mtu wa vita.
Takbir!
Sio wa.
Kama sawa, ngoja kwanza.
Sinakwambia tuendelee na andiko ndugu yangu. Aha.
Kama Mungu sio mtu na ile andiko linasema Mungu ni nani?
Ndio. Kwanza rudia hiyo andiko.
Aya, lirudiwe.
Rudia andiko.
Nataka lirudiwe, lisikizwe. Nasema Mungu Bwana, maana Bwana ni Mungu. Hili linasema Mungu ni nani?
nikusaidie mwalimu, nikusaidie
Ndio tujue. Huyu amekataa kukaa hapa. Mimi ninakubana nikiwa niko hapa hapa tu.
kama ni nini, nikusaidie basi.
Yaani unajua kumchagua jembe si mkulima. Mimi ninakubana nikiwa niko hapa hapa.
Ah, hamna mpatia nani. Soma andiko.
Haya. 23:19 kwanza tuanza na hesabu.
Aha.
23:19 nasema Mungu si mtu aseme uongo.
Inasemaje? Mungu si mtu. Sitaki hiyo. Ile ingine nasema Bwana ni mtu wa vita, nataka hiyo.
Haya, hiyo sasa ni Kutoka 15:3.
Nataka hiyo. 15:3. Sasa mpaka 5.
15:3 inasema
Ndio. Inasemaje?
Aliotoa andiko ni mimi.
Bwana ni mtu wa vita.
Aha. Endelea na andiko.
Subiri. Aliotoa andiko ni nani? Ni mimi eh? Sawa sawa. Usinipangie kuendelea. Unajua kwa nini? Unajua ni kwa nini? Wewe kwa nini uamini Biblia? Kwa nini huiamini?
Naamini Biblia.
Kama unaiamini sikiza anasema nini?
Sinataka nikusikiliza.
Ngoja Timotheo wa pili 3:16. Hebu tumweke sawa kwanza alafu tuendelee.
Haya,
Soma hiyo. Hii Biblia ndugu yangu hauwezi ukaielewa.
Kijana, wacha nikusaidie, lete nikusaidie kijana,
Biblia.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Aha.
Timotheo wa kwanza 3:16, Timotheo wa pili.
Lakini unajua
Timotheo wa pili. Haya. 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
ndio. Aha. Twende.
Kaka, Biblia inasema kila maandiko ama kila andiko.
Kila andiko.
Ukisikia kila andiko inamaanisha ni andiko ngapi?
Moja.
Na lile andiko nimetoa ni ngapi? Na tunaambiwa andiko moja linatosha kwa nini?
nakuwafundisha.
Kwa mafundisho eh? Haya, rudi 13:5.
Inasema Bwana ni mtu wa vita.
Hapo unajibu.
Usiniambie nishuke 5. Nafikiri nimekuweka sawa, hilo linatosha.
Sasa hata nikuulize mimi.
Subiri, usije nijibu, huwezi kunijibu.
Lete nimjibu kijana, usiwe mbishi hata wewe, lete nimjibu
Mimi nakuuliza hivi. Hapa ile andiko linasema Bwana, na mimi nikakuuliza Bwana ni nani? Ukaniambia Bwana ni Mungu, sawa? Kwa hiyo kwa mujibu wa ile andiko linasema kwamba Mungu ni mtu wa nini?
Kwanza sikia eh.
Kaka, kama umeshindwa na hapo njoo ukae huku mimi nije hapo.
Angalia, sijakataa.
Nakuuliza hivi.
Kwanza sikiliza.
Ngoja kwanza kabla hujakataa hili andiko nakuuliza limesomwa likasema Bwana ni mtu wa nini?
Bwana sio mtu wa vita.
Hili andiko lasemaje? Andiko lasemaje?
Angalia.
kijana, tosha.
Ngoja, andiko lasemaje?
Bwana ni mtu wa vita.
Asante.
Lakini nakwambia
Ngoja, likisema Bwana ni mtu wa vita, wewe utakubali tu. Likisema kwamba Bwana ni mtu wa vita.